Katika juhudi za kuhakikisha watoto wanapata chanjo zinazohitajika ili kuwakinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, wadau mbalimbali wamepokea mafunzo kuhusu chanjo husika, wadau hao wakitarajiwa kusambaza ujumbe huo kwa jamii.
Mojawapo tumejifunza ni kuhusu umuhimu wa ile tunaita chanjo, umuhimu wa kupata chanjo.
Mwenyekiti wa muungano wa dini mbalimbali nchini IRCK katika kaunti ya Machakos, Dr. Edward Zinga amebaini kuwa kuna idadi kubwa ya watoto ambao hawajachanjwa nchini. Zinga akisisitiza umuhimu wa chanjo kwa mtoto na kutoa wito kwa wazazi kuwachanja watoto wao.
Na tukajua kwamba kuna watoto wengi hawajachanjwa ingawaje chanjo hazina malipo, na tungetoa wito ili ikiwa unatusikiza leo na una mtoto ambaye hajachanjwa, ujue hiyo ni kuhatarisha maisha ya mtoto wako, na kila wakati unakaa naye akiwa hajachanjwa ni kama kumuuza ama kumweka katika hatari, hata kumpoteza kupitia kwa magonjwa, hata kifo. Wewe unayetusikiza jioni ya leo, hata ujumbe huo upitishe kwa wengine, umwambie kama ana mtoto hajachanjwa apeleke achanjwe, na ahakikishe hata kama amechanjwa, amechanjwa chanjo zote zile anahitaji kuwa amechanjwa.
Aidha, wananchi wameonywa dhidi ya mila potovu zinazoendelezwa katika jamii kama vile kutowachanja watoto kwa madai kuwa chanjo itaathiri afya ya mtoto.
Chanjo siku hizi zimekuwa na mafikira nyingi. Watu wanasema labda chanjo haifai, labda hii chanjo baada ya muda fulani watoto hawatazaa, ama labda ni fikra za kiinje. Hapana, tumezungumzia ya kuwa familia, mtoto mama anapozaa ama familia inapopata mtoto, tunahakikisha ya kuwa wanafuatilia zile chanjo zinahitajika kwa mtoto ili mtoto aweze kuchanjwa chanjo zote bila kupuuza hata chanjo moja.
Watoto wakizaliwa, kuna hii mtindo ya mama akizaa mtoto ana saa zile anaanza kuhara, anasema ni meno inamsumbua. Nimeweza kujua ya kwamba hiyo diarrhea inaweza kupatikana labda mtoto ameshika vitu mbaya na ameweka kwa mdomo.
Zaidi ya hayo, wadau hao wamesisitiza umuhimu wa lishe bora kwa watoto na jamii kwa ujumla, wakibaini kuwa lishe bora kwa mtoto huchangia pakubwa afya yake hadi siku za usoni.
Tumesoma ya kwamba afya njema kwa binadamu huanzia kutoka utotoni. Usually we say it starts from conception ama the first 1000 days. Today tumepata that emphasis that lishe bora kwa mtoto ni muhimu katika jamii.
We are also appealing to our community at large. We advocate for all the mothers to attend the ANC clinic early, immediately you conceive.
James Mwangi, Undugu TV.